OSTV kwa ajili yako.
Big up kwako ambaye unaendelea kutufuatilia OSTV, OSTV kwa ajili yako wewe na jirani yako. Na nikuambie tu OSTV bado tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukipita katika kurasa za Instagram, Twitter pamoja na Facebook utatupata kwa jina la OSTV TZ. Lakini pia nikuombe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV Tanzania ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kujionea mambo mengi, wageni wetu mbalimbali ambao tunakutana nao na mambo mbalimbali ya kijamii ambayo yanaendelea kutokea hapa Tanzania. Na bado uko na mimi kiranja wako wa mahusiano, nafahamika kwa majina ya kiserikali kabisa Tunda Binti Abdallah, lakini ukiniita Tunda Unique na kwa imetulia. Wengi sasa wanapenda kuniita kiranja wa mahusiano. Na kama unavyojua kwenye OS Mahusiano huwa anakuwa na mgeni ambaye anakuja hapa kutuchangamsha mimi na wewe ndugu mtazamaji, ili uweze kupata mambo mazuri kutoka kwake. Na leo moja kwa moja niko hapa na mkaka. Kwa mara ya kwanza OS Mahusiano tumekuwa na mkaka, na naomba tu niliweke hili sawa. OS Mahusiano ni kwa jinsia zote. Tutakuwa na wageni mbalimbali wa kike pamoja na wa kiume. Moja kwa moja nimlete kwako mgeni wangu, karibu.
Asante sana.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi Zamunda.
Nini maana ya neno Zamunda?
Zamunda ni jina la kiasili, limekaa kiasili na mara nyingi linatumika kwa makabila. Yeah, yani asili ya Zamunda ni neno ambalo ni kama himaya ya kifalme.
Ya kabila gani?
Hiyo Zamunda iko South Africa, inatumika South Africa. Kuna vijiji ambavyo vilikuwa vinatawaliwa kifalme, ndio chimbuko la jina la Zamunda.
Kwa nini ulijiita Zamunda?
Sio kwamba nimejiita, lakini pia ni jina ambalo limekuwa tofauti sana na watu wengine, na jina ambalo naona litanipa mchanganuo kwa kunitambulisha kwenye sanaa yangu tofauti na majina mengine ambayo nakuwa naitwa.
Kwa Zamunda ni AKA au ni jina lako kabisa?
Zamunda ni jina langu la kazi. Yeah.
Kama tuliweza kuona ndugu mtazamaji, tuko na Zamunda na jina lake la kazi, lakini Zamunda huyu tuliokuwa naye leo hapa ni mwigizaji wa filamu. Zamunda, kuna watu wengine wanakuita Kiba, unalizungumziaje hili?
Ni kweli watu wengi wamezoea kuniita hivyo, lakini hilo jina lilitokana tu na watu kunikompea tu tabia na misimamo yangu niliyokuwa nayo tu maisha yangu ya kawaida. Kwa hiyo ilitokea tu kunikompea, kunifananisha na huyo msanii, lakini lina athari kwenye kazi zangu, maana ninapofanya kazi, sababu kuna sehemu nyingine naweza nikatembea ukasikia wewe nani Kiba yule wa Bongo Movie, umeona? Kwa hiyo inakuwa haileti picha nzuri, sababu hiyo ni brand ya mtu tayari.
Kwa sababu kuna Kiba Bongo Flava, basi wanakuweka Kiba Bongo Movie.
Bongo Movie, ndio maana sasa natumia hii Zamunda.
Katika harakati zako za sanaa ulianzia wapi ukiwa na umri gani?
Sanaa mimi nimeanzia Dar es Salaam. Nilikuwa mwaka na 2017. Ni mkubwa tu, wala sio sijaanza wakati nikiwa mdogo. Na nilianza sanaa kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayo. Sababu mtaani nilipokuwa naishi pale nilikuwa naishi na mastaa wengi ambao wanafanya movie. Nilikuwa naishi maeneo ya airport Karakata. Kwa hiyo nilikuwa na majirani ambao wasanii wakubwa kama kina Bi Mwenda, kina Liko, kina nani. Yani nilikuwa nimezungukwa na wasanii wengi. Afu mtaani kwetu pale palikuwa na kikundi cha sanaa ambacho kilikuwa kinaitwa Upendo Group. Kwa hiyo nilijiunga na hicho kikundi pale nikaanza kufanya sanaa.
Ni msanii gani ambaye alikuvutia wewe kuingia kwenye sanaa? Tunazungumzia wasanii wa kike na wa kiume, tutajie wote wawili. Nani na nani ambao alikuvutia kabisa kuona mimi Zamunda nataka kuingia kwenye game la sanaa?
Unajua, achilia mbali ya kuvutiwa tu, yani tuongelee uhalisia, ukweli, yani kwamba sisi yani umri wetu wengi sana tumevutiwa sana na marehemu Kanumba. Sasa kipindi hicho ilikuwa kama mimi ni kipindi hicho naanza kufanya mazoezi Dar es Salaam kwenye kikundi chetu alikuwa anatutembelea kila weekend. Ilikuwa Kanumba, Tino wanakuja kututembelea kwenye vikundi vyetu, na kipindi kile walikuwa wanatafuta wasanii kwenye vikundi. Mimi hapo ndo naanza sana, yani sanaa sijui, hapo ndo naanza. Kwa hiyo kiukweli Kanumba alinivutia.
Ndugu mtazamaji, nilikuwa namleta kwanza kwako Zamunda tuweze kufahamiana naye, tuweze kumjua, ndipo tuanze kuelezea mada yetu ya leo. Na leo tuna mada yetu ambayo inasema Zamunda na harakati zake za kuigiza, tukisema upande wa sanaa zinamwathiri vipi au zinamjenga vipi na harakati zake nyingine za mahusiano. Kama unavyofahamu sisi ni OS Mahusiano na tunataka tujue mahusiano ya wasanii yanakuwaje, kuwatenganisha wao na mahusiano yao binafsi ya kimapenzi pamoja na kazi zao. Zamunda, changamoto zipi unapitia katika mahusiano yako ambayo wewe ulikuwa nayo au tuseme unayo? Changamoto zipi ambazo zinakufanya wewe Zamunda kuzipitia kutokana na kazi zako?
Kwanza, changamoto ya kwanza, yani kama msanii, unajua ukiwa msanii, ukiwa unafanya sanaa tu hiyo ya movie, muziki nini, ukiwa mtu msanii, mara nyingi kupata mahusiano ambayo yako real inakuwa changamoto. Yaani inaweza kawa wewe au mwenzio asikuamini kutokana na msanii. Lakini changamoto zingine tunazozipitia, support kutoka kwa watu wetu ambao tunakuwa nao, yani mahusiano yetu ambayo tuna support na kazi zetu. Pia nayo tunapata changamoto vile vile.
Zamunda, wewe ni maarufu. Nikisema maarufu kwa namna moja au nyingine, waigizaji wengi au watu wenye sanaa tunafahamu kwamba wanaokuwa kwenye sanaa tunafahamu kwamba wanakuwa maarufu kwa kiasi fulani. Unawezaje kudumu kwenye mahusiano, yani kwa kipindi kuwa na mtu mmoja wakati wewe ni maarufu, unajua yani ukimfuata hata mtu kidogo anakuwa anapokupokea wewe ni tofauti na anavyompokea mtu mwingine. Kwako unawezaje kudumu kwenye mahusiano muda mrefu wakati una uwezo wa kuwa na watu zaidi ya wawili?
Unajua kuna vitu waga tunashindwa kuvitofautisha. Sanaa inabaki kuwa sanaa na msanii mwenyewe tabia. Yaani hapa tunazungumzia tabia. Sio kila msanii ambaye ndo anakuwa na mahusiano ya watu au anakuwa na mahusiano zaidi ya mtu zaidi ya mmoja. Namaanisha kwamba kila mtu kuna alivyolelewa. Mimi nashukuru malezi yangu yamenifanya niwe hivi. Nashukuru sana baba yangu amenilea vizuri, amenifundisha na amenionyesha njia. Kwa hiyo situmii sanaa yangu kama fimbo kwa wanawake. Umeona? Kwa hiyo yani nachagua, nakuwa na chaguo langu mwenyewe. Yani
Una vigezo vyako ambavyo unavizingatia
kingine mahusiano ni hisia. Hisia za kweli. Huwezi kuwa na mtu tu kwa kuwa nimekutana naye amenipenda msanii. Mimi feeling hizo sina. Yaani mimi mara nyingi nampenda mtu ambaye yule namtabikia mwenyewe kabisa.
kutoka moyoni?
Kutoka moyoni, yani, kutoka moyoni. Kwa hiyo sifanyi tu kwa kuwa watu wananipenda, wananiona, kuna wengine wanasijua bwana huyu maarufu, sijui nini nataka niwe naye, hapana. Hiyo mimi sifanyi. Kwa hiyo tabia yangu ndio iko hivyo.
Zamunda, mimi ni shabiki yako mkubwa sana ambaye nafuatilia sana kazi zako, unajua. Napita sana kwenye peji zako za Instagram, napita sana kwenye social media hizi za watu hapa na pale ambao tunafahamu media mbalimbali na kuangaliaga sana. Kuna couple ambayo ilitrend ni ya kwako wewe na mdada fulani hivi anaitwa Shufaa, na nilikuwa naifuatilia sana na nilikuwa ni couple ambayo mapicha picha mengi, ma video video mengi, mara mmeenda huku mmetoka huku, lakini kwa siku nyingi sana sasa hivi tunaona ni kimya sana na watu wengi sana tunashangaa, ikiwemo mimi najiuliza hii couple imeenda wapi, mbona kama sielewi nini vile.
Sawa, lakini kuna kitu ambacho napenda nikiweke sawa. Nikisema simfahamu itakuwa uongo. Namfahamu na ni kweli kuna kipindi tulikuwa tuko close, lakini sio kimahusiano. Yaani leo nataka niliweke sawa sababu kiukweli watu wengi walikuwa wanajua kwamba mimi nina mahusiano na yule mdada. Lakini kiukweli sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Kwa ndugu mtazamaji kabisa afahamu kuwa Zamunda hakuwa na mahusiano na Shufaa
Kabisa, sijawahi kuwa na mahusiano naye na haitotokea, haiwezi kuja kutokea. Unajua ukaribu wangu na yule dada ulikuwa kwenye masuala ya kazi. Maana yeye alikuwa anapenda sanaa. Alikuwa mwigizaji, anafanya sanaa.
na ni mwigizaji yule.
Na kipindi hicho nilikuwa naandaa kazi yangu ya mwisho ambayo nilifanya inaitwa Kazunde. Yeye alikuwa mmoja katika watu ambao wanaonisupport sana. Umeona?
Aliigiza naye pia.
Yaani mikakati yetu ilikuwa tufanye kazi pamoja. Umeona? Lakini ilishindikana kufanya kazi pamoja kutokana na vitu ambavyo yani kutokana na yani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Umeona? Kwa hiyo nilishindwa kumconvince kuwa kwenye ile kazi. Kwa hiyo kipindi ambacho tunaifanya ile kazi na yeye alikuwepo, hata kama alikuwa hayupo kwenye ile kazi, lakini alikuwa anasaidia baadhi ya vitu. Na ndio maana vitu ulikuwa unaona mapicha picha sijui manini. Alafu lifestyle yangu mimi na yeye ni vitu tofauti. Yeye ni mtu wa kushow off sana. Yaani hata ukikaa naye hivyo, yani utake usitake, akiamua ku snap na wewe atasnap. Hata
Samahani kwanza, nani ambaye aliyatangaza mahusiano yenu? Nani ambaye alitrendisha ile watu tukaamini kwamba uko kwenye mahusiano?
Ni yeye, mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Mimi sijawahi kuchukua simu yangu nikaposti niko naye. Haijawahi kutokea kabisa.
Kabisa.
Yaani posti zote ambazo ulikuwa unaziona, yani kama status. Alikuwa anapenda sana kuweka status au kwenye Insta story sijui nini nini, umeona? Alikuwa anakuwa anapenda kuweka. Yaani unaweza ukawa unaweza uko naye hivi. Yeye akaja akakulazimisha kusnap pale. Umeona? Wakati mwingine unaona unaweza ukawa una snap huku hautaki moyoni, lakini unalazimishwa, umeona?
Unaweka ile tabasamu la uongo.
Lakini kwa kuwa tulikuwa tupo kwenye mazingira ya kikazi, ilikuwa mara nyingi ikitokea hivyo mimi nafanya anachojisikia, umeona? Na ilitokea kumweka karibu sana sababu tulikuwa tunazunguka huku na kule kufuatilia baadhi ya vitu na nini, umeona? Na ilikuwa mpaka kwenye uzinduzi. Yaani mpaka kwenye uzinduzi yeye alishiriki kwa mchango wa vitu vidogo vidogo. Maana tuliandaa kamati na nini, na naye alikuwa anahusika kwenye vikao vya kamati. Kiukweli tulikuwa tuko close lakini kikazi. Ndio maana ulivyoona kazi imeisha na ukaribu wenyewe ukawa umeisha. Lakini sijawahi kuwa na mahusiano naye. Leo nataka kuniambia watazamaji wa OSTV wajue
Na nakusikia.
sijawahi kuwa na mahusiano na yule dada, sijawahi kuwa naye mahusiano kabisa. Na haitotokea. Siwezi kuwa naye. Sio mtu ambaye ni nani yangu mimi. Hatu match kabisa.
Na mtazamaji atakuwa ameona kwamba kumbe Zamunda hayupo kwenye hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na Shufaa. Mtazamaji pia atapenda kufahamu upo kwenye mahusiano kwa sasa?
Yeah, nipo kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano, tena mahusiano ya muda mrefu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu mwenzangu ananisikiliza. Anajua nafanya nini, ananibless kwa kila kitu. Nampenda 100%.
Na tutarajie kushona nguo za sare.
Hiyo bila shaka. Hiyo ondoa shaka. Si unajua mapenzi ya kweli, hilo ndio kitu ambacho tunatarajia. Alafu kingine kuhusu mahusiano ambayo ninayo, kinachonifurahisha sana, yani ukiwa na mtu ambaye unajua hii karne tuliokuwa nayo, tofauti sana kuwa na mtu ambaye atakusikiliza kwa kile unachomwambia.
Wanasema zama zimebadilika.
Lakini sasa hivi ndio maana nasema kuna watu wanasema bwana sasa hivi mapenzi ya kweli hakuna. Lakini mimi nakataa. Unajua inatokana hivi sababu asilimia nyingi watu ni waongo, lakini kwenye asilimia nyingi papa kuna wachache ambao wanakuwa wa kweli. Kwa hiyo tusiwahukumu tu wasichana na nini. Sisi tuna matatizo, wote tuna matatizo kwenye mahusiano, lakini kuna wakati unampata mtu yuko sahihi na wewe jitahidi kumtambua kwamba yuko sahihi na wewe ukae kwenye njia nzuri. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi vizuri sana. Kwa hiyo nafurahia mahusiano ambayo ninayo.
Hongera sana. Zamunda unaamini katika kiki?
Unajua kuna kipaji afu kuna kuforce. Lakini sio kwamba anayeforce hawezi kufanikiwa. Unaweza kukuta mwenye anayeforce anafanikiwa kuliko mwenye kipaji. Sababu mafanikio ni bahati. Sasa kiki siamini kwa sababu kitu kimoja. Unajua ukifanya kazi mzuri, ukiwapelekea raia wanaipokea bila kutafuta kiki yoyote. Na unaweza kufanya kitu kibovu ukatumia kufanya kiki kubwa lakini kisiende. Kwa hiyo kiki sio kipaji wala sio sanaa wala sio nini. Yaani kiki ni tuseme kiki, yani sijui nizungumzie nini, lakini mimi siamini kwenye kiki. Naamini tu ufanyaji wa kazi mzuri ndio unamtambulisha mtu kwa watu. Afu kingine raia, yani wananchi walivyo, sawa, wanapenda sana kumuona mtu ambaye yuko real kwenye kazi zake. Anaamini mafanikio kwenye kazi zake. Tofauti na hapo unaweza usipokelewe. Unaweza ukafanya kila kitu lakini ukawa watu hawakuelewi. Kwa hiyo mimi nawaelekeza wasanii ambao wako kwenye sanaa na wanamuziki, yani wasanii kwa ujumla, kwamba tufanye kazi, tuachane na mambo ya kiki. Unajua sometimes kiki tunafanya inakuwa too much. Unajua mpaka watu wengine wajisingizia kufa ujue.
Yaani mtu mpaka unafanya mambo ambayo ya ajabu hata jamii na kushangaa.
Umeona, wengine wanasingizia kufa lakini ili mradi tu kazi zao ziende. Lakini unakuta mtu anatumia nguvu kubwa, unaona mtu amekufa lakini kazi nayo haijaenda vile vile. Kwa hiyo tufanye kazi zilizokuwa bora, wanatupokea tu.
Unazungumzaje maisha ya skendo na sanaa?
Skendo na sanaa. Yaani skendo na sanaa. Yaani mimi kwenye ndo narudi kule kule kwenye kiki.
Unajua ukizungumzia skendo tunarudi kule kule kwenye kiki.
Yaani kiki ni ile kitu unafanya ili kupush kitu fulani, lakini skendo sana unakuta zile labda unaweka mahusiano yako wazi ambayo yani hata unaweka vile vitu ambavyo ni vinachochea kila mtu kutamani kuangalia, lakini ni nje ya kazi yako ili tu upush kazi zako za sanaa.
Ah, nimeshakuelewa. Yaani unamaanisha undani wa maisha yako kuyatoa kwa jamii.
Yaani vile visivyokuwa hata na sababu katika kazi zako.
Yaani mfano labda uko na bibi wako, mmelala, unachukua video unairusha. Sasa haituhusu yani.
Hatuna hata habari nayo.
Habari nayo ni maisha yako binafsi. Ile sio mzuri, sio mzuri sababu kwanza mimi naona tu unajitengenezea mazingira tu ya kujinini, ya kujizalisha. Alafu kitu kingine ambacho nawasihi vijana wenzangu, wasanii na vijana wenzangu tu ambao wapo kwenye mahusiano. Tuna kawaida sana ya kufanya hivyo vitu afu mahusiano yenyewe hayadumu.
Yanakuwa ya muda mfupi.
Ya muda mfupi, ehe. Sasa mimi naona kama tunajizalilisha. Ni bora uwe msiri kwenye vitu vyako, watu tu waone mambo yako yanaenda, kuliko kuvitoa nje vitu vyako afu mwisho wa siku vinabuma. Umeona? Sababu ukiwa msiri kwenye mambo yako, siku ukifanikiwa mtu atakuja kukuuliza, bwana ulipitia njia gani? Umeona? Au ulifanya kitu gani mpaka huyu msichana kumconvince kuwa naye mpaka leo? Umeona? Kuliko ukitoa mahusiano nje, ukitoa mahusiano nje, afu kingine mimi naona kama inachochea. Unaweza kuweka mahusiano yako nje ukawa unarusha rusha. Watu sasa wakatafuta njia, huyu mbona anatamba sana? Umeona? Mbona anatambia sana?
Ana nini anachojivunia?
Anajivunia. Watu wakaanza sasa kutia nguvu kwa msichana wako.
Umenunua pikipiki mpya, umetupostia, umetutangazia.
Umetangaza sijui unajua wengine sasa, unajua sasa kuna kitu kingine ambacho mimi naona sicho. Unajua mwingine hata anaweza kutoka tu akatoka labda lunch, anaenda kula, anapiga picha chakula anaweka kwenye status na
Alafu chakula chenyewe unaweza kukuta cha mkopo.
au chakula cha shilingi 4000 3000 anaweka kwenye status watu waone. Yaani kila unachokifanya unawapelekea watu waone. Sio maisha mazuri kwangu mimi, labda kwa kuwa mimi sifanyi vitu kama hivyo. Lakini labda wenyewe wanaofanya labda kuna vitu ambavyo wanaongezea, vinavyoongezea. Mimi sioni sababu ya kufanya hivyo.
Zamunda, kuna tofauti gani kati ya ustaa na umaarufu?
Ukizungumza umaarufu, unajua umaarufu upo tu. Umeona? Star ni unajua ukizungumzia star ni yule mtu ambaye anapigania, kwa uelewa wangu mimi, star ni yule mtu ambaye anapigania kipaji chake kutoka chini. Ndo star kwangu mimi. Yaani kama wewe ni msanii wa movie, fanya movie kweli. Yaani mpaka waje watu wanakuja kujua, watu wanakujua kupitia movie.
Yaani wewe ni star wa Bongo Movie.
Wanakujua kupitia movie, sio kitu kingine. Umeona? Alafu ukizungumzia mtu maarufu, mfano, yaani mtu anaweza kupata umaarufu tu kwa vitu vya ovyo. Umeona? Mfano tuchukulie nani?
Wale wanaopata madini huko, sijui unasikia tu fulani kaokota jiwe.
Acha madini. Unajua huyo madini, huyo ni star huyo, sababu unajua ameanza
Kapata kweli?
amechakalika kuchimba mpaka anapata dini. Ila maarufu, nataka nimzungumzie mtu maarufu ambaye anakuwa maarufu tu, yaani yupo tu maarufu lakini aeleweke anafanya nini.
Hakuna anachokifanya.
Na kama anafanya basi anafanya vitu vya kijinga, umeona? Mfano natolea mfano labda alivyo, kuna mtu alivuma hapa, wanaita nani? Amber Rutty. Unakumbuka eh? Sasa Amber Rutty unaweza kusema star.
Nampata? Hapana. Hapana.
Lakini ni maarufu. Lakini angalia yeye umaarufu wake ameupataje?
Kwa njia ambayo sio sahihi.
Sio sahihi, yani vitu ambavyo havileti mantiki kwenye jamii, umeona? Hata dada zetu hapo, kwa mfano hapa Mtwara hapo, dada zetu ambao wanatumia nguvu kubwa wawe maarufu mjini hapa wajulikane, lakini hamna anachokifanya. Yaani unakuta mtu afanye kitu chochote.
Wapo hapo tu.
Wapo tu, yani afanye kitu chochote, lakini kazi yake labda ni kuzunguka tu mabaa nini, umeona? Au kubadilisha wanaume, umeona? Ndio akiona kina Zamunda hivyo wana majina makubwa nini, yeye naye anataka ajisogeze.
Kumbe kubadilisha badilisha wanaume unaweza kuwa maarufu.
Ndo iye ipo hiyo mjini hapa. Ipo. Madada anaangalia, yule pale ana jina. Ngoja nipite naye. Kwa unakuta anakuja, anajisogeza hapa, ndio hivyo. Wakikaa nawe karibu wanajisnap snap, wanatupia. Fulani anatoka na fulani, fulani anatoka na fulani hivyo. Umeona?
Unazungumzaje watu maarufu kuharibu sanaa?
Au mamluki yani. Yani unakuta mtu anajifanya bwana mimi msanii. Hiyo ipo, tunakutana nayo hata sisi kwenye sanaa ukweli. Wanaweza akaja mtu akasema bwana mimi nataka kuigiza. Lakini kumbe ana lengo lake lingine. Yaani sio yeye, yani haipo kwenye moyo kwamba mimi bwana
Sio kazi yake ambayo anaipenda.
yani hayuko real kwamba mimi napenda sanaa. Lakini anakuja kwenye sanaa ana malengo yake mengine tofauti. Ipo, sisi tushawahi kushoot movie, tumemaliza kabisa movie imeisha.
Kwenye kikundi chetu kuna mdada akaongea akasema, hii movie ikitoka nitapata wateja.
Wateja gani hao?
Yaani akazungumzia upande mwingine.
Upande upi yani waliozungumzia?
Itakuwa rahisi yeye wanaume kumfind
Ah, kwa sababu atakuwa ameonekana tayari yuko kwenye movie na Zamunda
kwenye movie na kweli movie yake movie ambayo alishiriki ilionekana. Sababu
na wateja waliongezeka.
movie ilionekana, ilipata bahati ya kushiriki kwenye tuzo za sinema zetu.
Ah, mashallah.
Ilifika kule, ikarushwa Tanzania nzima ikaonekana. Kwa hiyo kama simu zilimkuta.
Za kutosha.
Na kweli hatujamuona tena sasa.
Hiyo inakuwa na faida au?
Sijajua labda wanaofanya hivyo, sababu mimi sifanyi hivyo.
Kwa upande wako wewe kama unazungumzia sanaa kama sanaa.
Kwa upande wangu mimi naona haina faida. Sababu gani? Kama unajua mimi naandaa kazi zangu mwenyewe. Mimi ni producer mwenyewe. Naandaa kazi zangu mwenyewe. Sasa hivi inanisaidia kitu kimoja. Unajua mwanzo nilikuwa nafanya kazi za kikundi, sasa hivi nafanya kazi zangu mwenyewe.
Kumbe sasa hivi unajisimamia mwenyewe.
Sasa hivi nafanya kazi zangu mwenyewe.
Hongera.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi zako mwenyewe, unaangalia mtu gani wa kufanya naye kazi. Yaani kwa mfano nikiwa naandika story, naangalia story hii hapa nifanye na nani na nani. Kwa hiyo ninavyoangalia kwanza naangalia mtu mwenyewe aina gani. Kwa hiyo nachukua vigezo vyote kuanzia maadili, sanaa yake, umeona? Ukaribu wake na mimi, umeona? Kwenye kazi hatutasumbuana, umeona? Kwa hiyo ukiwa una produce mwenyewe kazi, unaangalia vitu vingi vya kuvifuata. Kwa hiyo ukishapata wasanii wako, bwana nataka nifanye huyu na huyu na huyu na huyu, umeona? Inakuwa rahisi kazi yako kufanya katika kiwango cha ubora na inakuwa kazi nzuri, umeona? Sababu chaguo lako wale wote ambao umewaita. Umeona? Tofauti na kazi za vikundi. Unajua ndio maana hata vikundi hapa Mtwara vimekufa.
Kwa nini?
Umeona vikundi vya sanaa vingi vimekufa kwa sababu unaweza kukuta kwenye kikundi mko 20, lakini waliokuwa serious na kufanya kazi, yani waliokuwa serious na sanaa, mnaweza kukuta mko watano tu. Ukakuta nyinyi watano mnatumia nguvu kubwa, afu hao wengine 25 waliobaki hawa, umeona, hamna kitu. Yaani wao wanataka tu bora iende. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwanza mnakuwa mperform vizuri mazoezi. Kwa mfano movie mko watu 20 story, mazoezi mnafika watu 6. Hiyo movie mnataka kushoot vipi?
Itakuwa mbaya tu.
Umeona? Hamwezi kushoot movie, umeona? Kwa hiyo unakuta vikundi vinafanyaje? Wale ambao wana moyo, wana sanaa wanajimega. Unaona basi tunacheleweshewa muda tu. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mimi naandaa kazi zangu mwenyewe na production. Yaani mimi mwenyewe producer na nani yangu mwenyewe Zamunda Entertainment, kwa hiyo nafanya kwa ushirikiano na mtu.
Unaongeleaje maproducer ambao au watu ambao wanaandaa movie ambao hawazingatii vigezo vya kumtafuta mtu, yani watu wenye vipaji hususan watoto wa kike. Unakuta mtu labda ndo alikuwa mtu hayo ana mtu wake, labda alikuwa mtu wake, au anaangalia dada mwenye shape, dada mzuri mzuri ambaye akikaa hapa, hii movie yangu ikaa kwenye hapa kwenye cover itaiti sana. Unaliongeaje au kushusha thamani ya soko la sanaa?
Unazungumzia maproducer hiyo.
Yani wale ambao wanaandaa, wanachagua, wanaita kwamba fulani fulani njoo hapa.
Hiyo pamoja na mimi yani.
Na kuongelea na wewe.
Unajua ikoje? Unajua kuna vitu hivi vinakuwa kama zana hivi. Zamani iliaminika hivyo kwamba bana mtu akiandaa filamu yake, umeona, akiandaa filamu kumchezesha mtoto wa kike basi kuna mambo mawili. Kama sio rushwa ya kingono basi kuna vitu tu ambavyo vitakuwa vinaendelea behind, umeona. Lakini hiyo ni zana tu ipo hivyo. Kama inafanyika sio kwa wote.
Ni kwa wachache.
Kwa wachache. Mimi nishaandaa movie kama 3 hivi, umeona, lakini kasti zangu mara nyingi za kike, kwanza mimi sichagui kasti za kike.
Kwani
Umeona? Mtihani. Mimi sichagui kasti za kike. Movie zangu zote nilizoandaa sifanyi sinani. Yaani mara nyingi kasti za kike labda director wangu. Umeona? Director wangu ndo namwachia kazi bana. Nataka tushuti hiki. Umeona? Nitafutie bana, nitafutie wanawake wa kushuti nao hivi. Sababu director anawajua sana wanawake wengi kuliko mimi producer. Japokuwa na mimi niko kwenye sanaa. Lakini director kwa kuwa anapita kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Mimi ninafanya kazi zangu tu. Kazi zangu ndo namuita mtu tunafanya. Lakini yeye anapita kufanya kazi na watu tofauti tofauti, umeona? Anazunguka. Kwa hiyo moto anapopita anajua msanii mzuri wa kike nani, ambaye nikimchukua tutakuwa serious na kazi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho niwaambie wasanii wa kike, dada zangu, sio kwamba na
wanakusikia jamani, dada, wakina dada, tumsikilize vizuri hapa.
wao bwana wana kitu kimoja, umeona? Ndio maana nasema da mtihani. Wana kitu kimoja, wanapenda sana kujirahisisha.
Kwenye sanaa. Yaani wanawake ambao wanafanya sanaa, ndio maana sanaa yao kukua inakuwa vigumu. Sababu kwenye sanaa ukiingiza mapenzi huwezi kufika kokote. Kwa mfano ukitembea na producer au ukitembea na cameraman sijui, umeona? Umeelewa? Huwezi kufika popote. Sababu akikutumia hawezi kukuita kwenye kazi nyingine, ataona unamharibia. Yaani iko hivyo.
Na itapelekea sasa kila kazi ambayo inabidi uende ukafanye, mtafute mmoja ambaye utakuwa ni mpenzi wako tena.
Umeona? Yaani akikutumia tu, yaani akikutumia producer, director yoyote akikutumia, usifikirie kama atakuita kwenye kazi nyingine. Lazima amtafute mwanamke mwingine, sio wewe tena. Lakini kwa ajili gani? Umeuza utu wako. Lakini ukijikubali mwenyewe ukasema una misimamo yako, unafanya kazi mzuri, afu hakuna yani watoto wa kike ni rahisi sana kutoboa kwenye sanaa. Rahisi sana. Kama anajibrand, anajua kwamba mimi nafanya sanaa, ni rahisi sana kutoboa. Sababu
Akiwa na nidhamu za kazi.
watoto wa kike wachache ambao wanafika pale kwa sababu hiyo, kujirahisisha. Ila wakiwa serious, watoto wa kike wanatoboa rahisi sana. Sana, hata sasa kwa kwetu hapa rahisi sana. Hamna kasti za kike. Hakuna.
Zamunda, unazungumziaje swala la wasanii wengi? Unajua tunazoea wasanii wengi wanakuwa sana kwenye mambo ya anasa. Nikisema hivyo ni kwa walevi, yani watu wa starehe, kupenda penda wanawake, kubadilisha badilisha wanawake. Yani hivyo mtu unakuta ni msanii ana future zile, yani anakuwa tu ni mtu wa starehe starehe, mambo ya anasa anasa ya hapa na pale. Kwa wewe upande wako wewe Zamunda, kama Zamunda mtazamaji anapenda kufahamu wewe ni mtu wa aina gani katika mambo hayo?
Mimi bwana, na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa nilipo. Mambo yenyewe hayo unasema anasa anasa sijui nini na nini, sio vitu ambavyo vipo kwangu. Umeona? Lakini hii siwezi kujisifu sababu hii ni kama tunu tu, kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yaani ukutambua kwamba kitu hiki kina faida hii, hiki nikifanya kitaniongezea hiki na hiki, umeona? Lakini kwangu mimi kama pombe sijawahi kugusa kabisa. Yaani tokea nimezaliwa mpaka kufikia sasa hivi sijawahi kugusa kabisa pombe, na sidhani kama itakuja kutokea mimi kunywa pombe. Lakini kutokana na malezi, wakati mwingine malezi inatokana hivyo malezi. Mimi nashukuru baba yangu amenilea vizuri. Kwa hiyo kwanza mwenyewe sijawahi yeye baba yangu mwenyewe sijawahi kumuona kunywa pombe. Umeona? Sijawahi kumuona kunywa pombe. Yaani tokea ujana wake mpaka uzee wake mpaka amefariki sijawahi kumuona anakunywa pombe. Hajafanya hivyo. Mzee wangu mimi alikuwa mtu wa ibada na mpole, mtaratibu, hajawahi kugombana na mtu. Hajawahi kugombana na mtu. Kwa hiyo sio mtu wa kujichanganya. Yeye nafikiri nimelisi vitu vingi kutoka kwake.
Kwa vitu vingi vya Zamunda hapa vimetoka kwa Mshua.
Yaani vitu vingi nimelisi kutoka kwake. Yaani mpole, sio mtu yani wakati mwingine unajua watu wapole ambao wanapenda kujitenga tenga, huwaga wanapewa majina yale ya dharau. Umeona? Yule mkaka anadharau sana, anajiona na nini, lakini ukiona mtu anakuambia unadharau, unajiona, kuna mambo mawili. Kwanza anataka akujue, akuzoee, afu anashindwa kutumia njia ya kukufikia. Umeelewa? Ndio mtu anaishia anakuambia wewe unadharau. Yaani iko hivyo, ukiona mtu anakuambia unadharau, kuna kitu umemzidi. Kwanza
Kwa mtazamaji ukiambiwa unadharau, ujue kuna kitu ambacho umemzidi huyo mtu ambaye anasema unadharau.
kwa nini anakuambia unadharau? Yaani jiulize kwa nini anakuambia unadharau? Au huyu anakuambia kwamba bwana wewe unadharau, muulize kwa nini unaambia mimi nadharau? Anaweza kuambia bwana hatukuoni labda sehemu fulani,
Hatukuoni kwenye club zile za weekend nini
hatui pamoja. Kwa hiyo anataka uishi kama anavyoishi yeye. Lakini sisi tuko tofauti. Kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana malezi yake na nini. Mimi sinywi pombe, umeona? Wala sio mtu wa kwenda klabu na sio mtu wa wanawake. Mimi napenda sana kuwa huru kwenye mahusiano yangu. Unajua ukiwa na mahusiano na mtu mmoja, yani unakuwa huru, unakuwa free sana. Yani huwezi kuwa na stress za kusema sasa hivi niko na mtu wangu, naweza nikapigiwa simu.
na michepuko,
Naweza nikapigiwa simu au naweza hapa naweza simu ikale, au nizime simu na nini.
au weke kuna kidudu fulani kinakuwa kama ndege kile.
Offline inaitwa hiyo, inapigwa mkasi pale pa simu zisiingie. Lakini mimi nakuwa free kwenye mahusiano sababu kwanza nakuwa na mahusiano na mtu mmoja. Nakuwa naye, narizika naye kwenye shida raha. Tupo
Na hii tabia ya kuwa na mtu mmoja ukiwa kama msanii na kurahisishia vitu vingi sana kwenye kazi zako.
sana. Yaani sana. Kwanza yani kwanza jua hata niliokuwa naye anakuwa aamini amini. Yaani Huyu mbona yuko hivi? Yaani tofauti na watu wanavyomsema, umeona? Sababu mimi watu wanavyonisema na nilivyo tofauti. Yaani nijua mtu wangu wa karibu ni tofauti kabisa na watu wanavyosema.
Wanakusema semaje?
Si unajua watu wanakuangalia kwa muonekano, umeona? Wanaangalia muonekano wako au wanaangalia ukubwa wa vile unavyojulikana na watu, umeona? Au wanaangalia kazi unayoifanya, umeona? Kwa kuwa kazi yako inaonyesha wanapenda sana wasichana hii kazi, umeona? Kwa hiyo unaonekana wewe ni mtu wa wasichana, wewe kwamba wewe ni mtu wa wasichana tu, umeona? Lakini mimi niko tofauti, umeona? Niko tofauti kabisa. Tena kwanza mimi hamna kitu ninachokiogopa kama mahusiano mapya.
Kwa nini unaogopa sana mahusiano mapya?
Unajua kumfind mtu ukajua huyu ni mtu ambaye atakuwa sahihi kwangu ni kitu kigumu sana kuliko ukiwa na mtu ambaye umemzoea, uko naye una miaka naye mingi au una muda mrefu uko naye. Kwanza mahusiano ya muda mrefu yanapendeza kitu kimoja. Mtu wako ukiwa naye muda mrefu, mnaenda mnazoeana, mnakuwa kama marafiki sasa. Mnakuwa kama ndugu. Yaani kuwa mbali naye inakuwa shida. Mnaweza mkakasirikiana siku tatu siku nne, lakini mtatafuta njia kila mtu amuongeleshe mwenzake. Alafu kwangu mimi sio ulijali kuwa na kila mwanamke. Mimi siko hivyo.
Kuna wanaume wanaona ni urijali sana, ni kuwa ndio kwa kidume, yani una huyu na yule na yule pale.
Hamna. Huo unakuwa upumbavu tu. Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama hivyo. Yaani
Naomba urudie tena ili waweze kusikia. Huo unakuwa ni
upumbavu. Upumbavu. Yaani ukimwona mtu yuko hivi anarukaruka, mpumbavu. Yaani yuko kwenye ile age ya upumbavu. Unajua wanaita foolish age, unajua upumbavu. Yaani kwenye upumbavu.
Zamunda, unaona upo kwenye game la uigizaji kwa muda sasa, tukisema 2017 mpaka leo 2020, kama miaka mitatu hivi. Sanaa imekufanyia nini ambacho unasema mimi hiki kama Zamunda najivunia?
Kwanza nikurekebishe kitu kimoja. Na 2017 ndo nimeanza kunini?
Umeanza kujulikana, lakini ulikuwa na
Nimeanza kushoot movie. Lakini before sanaa nimeanza tokea na 2000 na ngapi? Na 2010.
kwa ni miaka 10 upo kwenye aso hizi za kuigiza.
Na 2010. Na 2010 ndo nimeanza kabisa sanaa pale kwenda kujiunga sehemu nataka nifanye sanaa na 2010. Lakini na 2017 ndo nimeanza kushoot movie yangu ya kwani na 2010 miaka 7 ujue. Uvumilivu unatakiwa.
Uvumilivu mkubwa sana.
Umeona? Na 2010 nimeanza sanaa. Nimejifunza sanaa na 2017 ndo nimeanza kushoot movie yangu ya kwanza. Na nilishoot movie ya kwanza afu haikutoka. Nikasema hii nuksi.
Ili balaa.
Ili balaa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza kushoot movie zingine zingine. Na ukisema sanaa imenifanyia nini? Kwanza nashukuru. Unajua kuna usemo unasema usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Nashukuru kwanza mpaka kufikia hapa nimejua vitu vingi. Unajua ukishajua vitu vingi nayo ni faida pia. Nimetambua vitu vingi kwenye sanaa, nimekutana na watu wengi na kuna kitu kimenikuta cha kujua kumbe na mimi kidogo mkubwa kwenye sanaa, umeona? Kuitwa tu sehemu ukaalikwa, umeona? Au labda kama hivyo ukashiriki kwenye mashindano kama ilivyo sinema zetu, umeona, kupitia sanaa na nini. Kuhusu mafanikio ya kusema sijui nimemiliki hiki na hiki bado, lakini cha msingi sanaa inanifanyia vitu ambavyo kidogo pesa ndogo ndogo hizi kidogo siwezi kukosa. Kwa mfano sasa hivi tunashukuru, kwa mfano kituo cha TV cha nani cha Azam TV, kwa mfano tukifanya filamu hivi kuna ruksa ya kwenda kuuza pale
Wameweka urahisi kwa wasanii wadogo wadogo tunawaonaona
underground manini, unafanya kazi yako, unapeleka sinema zetu pale Azam TV, unauza, unapata hela yako, hela ambayo inakidhi mahitaji ya wewe, na unaweza kwenda ukafanya filamu nyingine, umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru inakoendea, tutafanya vitu vikubwa, japokuwa hivi vidogo tumevipata, kwa hiyo lazima tushukuru hivi vidogo. Na kingine kujulikana pia kwenye kazi nayo ni nzuri.
kujulikana kama Zamunda anafanya kazi za uigizaji.
Yani mtu kukujua tu kwamba bwana yule pale anafanya sanaa. Alafu kingine niwaambie kitu kimoja watazamaji, sisi ndo tunauwakilisha mkoa.
Wawakilishi wetu wa mkoa wa Mtwara
Yani sisi ndo tunawakilisha mkoa, wao wanabidi watusupport, umeona?
kabisa.
Hata komenti zao zisiwe za ovyo tu. Watupe moyo wa kufanya kitu. Umeona kama tumekosea mtu anasema umekosea, lakini mwingine ana comment tofauti. Ah, bwana hivi na hivi.
Unapoteza muda tu.
Umeona hivyo. Lakini inavyotokea mashindano sijui nini, sisi movie zetu ndo zinapenya.
Yaani hapa Mtwara movie yetu si ndo zinapenya, zinaenda huko, zinaenda kushindana na watu wengine. Umeona? Kwa hiyo sisi ndo tunawakilisha mkoa. Yaani ndio hivyo, watu support tu. Kwa hiyo kwa hili nalo vile kubwa kushukuru kwamba sisi kikitokea kitu fulani sisi tunawakilisha mkoa kupitia sanaa ya movie. Hakuna waigizaji wengine, ndio sisi tuliokuwepo. Kwa hiyo tunafanya kazi, watu support na hili nalo kubwa. Hivyo vingine vikubwa tutakuja kuwaonyesha baadaye.
Inshallah, inshallah. Hapo hapo uliposema kwenye sanaa yetu ya Mtwara, unazungumziaje ushindani wa sanaa ya uigizaji hapa Mtwara? Au tuseme mikoani labda, tukisema sanaa ya uigizaji mikoani, unaiongeaje ushindani wake ukoje hususan hapa Mtwara?
Unajua mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye hii sanaa yetu. Unajua tulishazoea kuuza nakala, kusambaza, afu hela tunaiona hii hapa mkononi. Unajua ukishakuwa na nakala zako labda una kopi 200, 300 au una kopi 1000, ukiingia huku mtaani kuziuza au ukiwapa wasambazaji wakakuuzia, unaiona hiyo hela mkononi. Lakini sasa hivi tofauti ipo kwenye soko. Kwa hiyo nawashauri tu wasanii wa Mtwara au wasanii wa mikoani tuendelee kupambana. Umeona, tuendelee kupambana japokuwa changamoto zipo, lakini tuendelee kupambana, tutafika. Umeona, tutafika. Ila ushindani wa kimkoa nikimaanisha kwa hapa Mtwara, ushindani wa movie kiukweli yaani siseme sijui uko down au uko kati, yani sijajua, lakini naona na sasa hivi kuna muda mimi nafikiri mimi ndo mtu wa mwisho kutoa filamu.
Mtu wa mwisho kutoa filamu hapa Mtwara?
Yaani tokea nimetoa mimi filamu yangu sijaona filamu nyingine ya mtu mwingine, sijaona.
Au kuna wale ambao wanaweka za chini chini, yani hawatoki kabisa, wapo tu wanafanya filamu zile za chini chini, wanakaa nazo wenyewe, wanauzana kindugu ndugu?
Hapana, huwezi kufanya filamu tu muzie dada yako au kaka yako.
Au ni wa chini chini ambao hawaonekani labda?
Hamna. Mimi naona sasa hivi watu wame stop kidogo.
Na hii ni kwa nini?
Unajua labda wanaangalia upepo wa soko, umeona, au labda wanatafuta njia nyingine ya kutafuta kitu bora zaidi ili wakikipeleka kiwaingizie kitu, umeona. Lakini ushindani hapa umepungua kidogo. Umepungua ushindani. Ila sasa ndo tunataka ushindani sasa, yani tukikutana watu watatu wanne ambao tunashindana ndo sanaa inakuwa, umeona. Yaani asifanye tu mtu mmoja, asitoe tu mtu mmoja. Mimi nashukuru kuna ndugu yangu msanii wa movie naye Mtwara hapa, Adam Big Popa. Ana moyo sana kujitoa na yeye. Yaani katika wasanii ambao tunafanya nao hizi movie serious, Big Popa mimi namkubali. Namkubali kutoka moyoni. Sio tu kwa vile ndugu yangu wa damu, hapana. Namkubali kutoka moyoni sababu anajituma. Umeona, anajituma. Yaani haoni hasara kupoteza alichokuwa nacho sababu ya sanaa.
Amejitoa kabisa sadaka kwenye sanaa.
Na yeye ana imani kwamba siku kitamlipa, yani kama mbegu tu ameipandikiza itaota, itamletea matunda.
Ipo siku utakuja kuota.
Umeona, anajitoa sana kwa ajili ya sanaa. Nashukuru na naweza kusema mimi japokuwa ndugu yangu, lakini mimi napitia njia zake. Na mimi nataka nijitoe. Sasa nataka tupatikane wasanii ambao tunafanya movie serious, watatu wanne ambao tutakuwa tunaleta ushindani wa movie hapa Mtwara. Huyu anafanya, huyu anafanya, bana back to back yani. Anatoa huyu, anatoa huyu, anatoa huyu. Lakini sasa hivi ndio hivyo. Mimi nilifanya movie wa mwisho hapa inaitwa Kazunde. Nimefanya. Nimeangalia nikaona, mbona hamna movie yote sokoni?
Mbona kama niko mwenyewe tu?
Niko mwenyewe, mbona hamna movie yote sokoni, umeona? Basi nimefanya ile movie, sema nimeipeleka huko juu, nasubiri nipige noti afu ndo ingie mtaani vizuri, afu nifanye kitu kingine bora zaidi ya hiki.
Msanii gani wa Mtwara Mtwara ambaye unasema ipo siku za muda naweza tukaona ametokea kwenye movie za comedy kwa sababu anafanya sana serious? Na msanii gani ambaye wa Mtwara Mtwara ambaye anaona kabisa ni huyo jamaa anavyoigiza ananivutia, yani unatamani aidha ufanye wewe au unatamani sana, unamwangaliaga sana na unamfuatilia sana,
Mtwara.
anaigiza comedy?
Yaani unazungumzia comedian wa Mtwara ambaye anafanya ananivutia mimi yani
Best comedian Mtwara kwako wewe
kwa anachokifanya. Mimi bwana nizungumze kitu kimoja kwa upande wa comedy Mtwara. Yaani comedy Mtwara inafanya vizuri. Nikisema ifanye vizuri itakuwa unafiki. Comedy inafanya vizuri, waliokuwepo wanajitahidi. Ila kwa upande wangu mimi bwana, kwa comedy Mtwara, kwa mimi yani msanii wa comedy Mtwara anayenivutia kwa sasa hivi hayupo.
kwa sasa hivi hayupo anayekuvutia.
Yaani anayenivutia mimi, yani kwamba huyu hapa kabisa naweza nikaingia kwenye page yake nikamwangalia kwamba huyu ananichekesha sijui nini, kwa comedy wa Mtwara hayupo.
Kwa zamani
Kwa zamani kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anafanya comedy. Yaani yeye kama angekuwa serious angefika mbali.
ni nani?
Kama angekuwa serious na comedy angefika mbali. Sababu kama kipindi hicho yeye anafanya comedy, tena yeye alikuwa anafanya comedy kwa mazingira magumu tofauti tofauti na sasa. Yeye tena naweza kusema sijui ndio muasisi sijui. Umeona?
Tunatamani tumjue na ndugu mtazamaji hapa anatamani kumjua.
Yaani sababu kipindi kile mimi nilikuwa sioni mtu mwingine anafanya comedy zaidi yake. Umeona? Alafu tayari mimi nasema tayari alishafika mbali sababu comedy zake tayari zilikuwa zinapostiwa na watu wakubwa huko mbele. Babu Tale au Mkubwa Fella au sijui peji ya Professor J sijui nani, comedy yake lakini amefanyia Mtwara Chikongola, tena kafanya na simu. Umeona? Lakini kwa wanaofanya, hata wanaofanya sasa hivi
Zamunda bado hujatutajia jina lake. Tunatamani tumfahamu.
nazungumza, naendelea kuweka sawa ili nikimtaja watu wajue huyu anachozungumza ni cha ukweli.
Anajaribu kuelezea ya ni kweli.
Sababu hata wanaofanya sasa hivi, umeona? Yaani comedy zao ni laini sana. Yaani laini. Mimi unajue comedy laini, yaani unajua kabisa hii comedy mimi sio ya kunichekesha mimi mkubwa, inabidi atafute mtoto mdogo amwekee acheke. Wana force, yaani hawatumii vipaji.
Wanatumia nguvu.
Nguvu, yaani unajua kabisa huyu mtu yuko mbele ya kamera lakini anatumia nguvu. Umeona? Alafu sasa wanalazimisha kila siku watoe comedy. Umeona? Kiasi kwamba hata idea wanakuwa hawana. Umeona? Idea zimeisha. Ila sasa ninachozungumza hapa, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Kimodo.
Kimodo, Kimu.
Umeelewa? Kimodo alikuwa anafanya comedy na tayari alishakuwa na mashabiki.
Kwa sasa hivi ameacha au imekuwaje?
Sijui kwa nini ameacha. Mimi naweza kusema ameacha sababu sijamuona siku nyingi. Ila Kimodo alikuwa anafanya comedy, afu alikuwa anafanya comedy kwenye mazingira magumu.
Kama Kimodo anapata fursa ya kusikia hapa kukuangalia OSTV unamwambia nini?
Yaani mimi namwambia ndugu yangu arudi sababu wale kuwepo hawa wanatudhalilisha tu. Unajua kwa kitu kimoja, kuna kipaji. Unajua kwanza Kimodo sisi tokea tuko naye mtaani. Yaani ukikaa naye maskani hivi, yaani wewe bila kucheka utakuwa na matatizo.
Ukimuona tu kwanza kuna akiamua kukukalia upande wa comedian ukimuona tu unaweza ukacheka.
Yaani tuko maskani tunapiga story, yaani tunapiga story tu za kawaida, lakini Kimodo akiwepo lazima mcheke. Kwa hiyo ni kipaji anacho. Na alipoamua kukitoa kipaji watu walikipokea. Alikuja spidi sana. Sana sana. Na kila comedian wa Mtwara alitamani afanye kazi na Kimodo kipindi hicho. Lakini sasa hivi naona ameacha mambo ya nani. Sasa hivi naona anadili sana kwenye nani? Naona yupo kwenye masuala ya nini? Ya UMC sijui, UMC, na mara nyingi anafanya UMC na presenter wa radio. Nafikiri comedy ameweka pembeni. Labda hivyo anavyofanya vinamlipa zaidi ya comedy. Lakini comedy ni muda mchache sana, ujue. Ili usipoteze mashabiki wako unaweza ukafanya comedy pia. Unaweza ukatoka kazini, ukafanya comedy, ukarusha, watu wanakuelewa. Ila Kimodo ndo kwangu mimi ndo the best comedian Mtwara. Hakuna comedian mwingine, wote mimi naona pumba tu.
Kwa upande wako nasema wote hawana maajabu. Zamunda, wasanii gani wa kike na wa kiume katika Bongo Movie ambao wamefanikiwa kibongo, yani kupitia sanaa ya Bongo Movie ambao wewe kabisa unaona wanakuvutia na unatamani siku kufika walipo au kufika hata zaidi yao?
Mimi bana narudi tena, yani kwenye sanaa napenda mtu ambaye anajituma, anafanikiwa kupitia sanaa yake, sio skendo wala sio kiki.
Sio kufeki feki.
Kuna mwanangu mmoja hivi, yeye alitokea TMT. Alitokea TMT nafikiri Mbeya huko. Yeah, Mbeya. Kama sio itakuwa Mbeya. Mashindano ya TMT yale. Umeona? Anaitwa Isalito. Isalito. Namkubali sana jamaa. Namkubali alafu sasa hivi amekuwa mkubwa. Yaani amekuwa mkubwa, anaangaliwa na watu wengi sababu sisi wasanii wa chini ambao tunaangalia vipaji, tunaangalia tu kama wale, umeona? Tunaangalia jinsi wanavyopambania vipaji vyao. Isalito TMT, jamaa yule jamaa yuko vizuri. Namkubali Isalito sababu anafanya kazi na ameshafanya kazi nyingi. Umeona? Ameshafanya kazi nyingi, movie kibao. Sasa hivi yuko kwenye tamthilia ya nini? Panguso kama si changanyi itakuwa yupo kwenye Panguso. Anafanya kwenye Panguso. Panguso ndio ya Jimmy Mafuvu. Panguso.
Yupo sinema zetu, yupo mule Isalito.
Inaonyesha sinema zetu.
Amefanya kazi nyingi mpaka sasa hivi anakuwa video nini kwenye hizi nyimbo hizi. Umeona? Anakuwa kama model kwenye zile nyimbo zile. Ashafanya video ya darasa sijui. Umeona? Nyimbo nyingi umeona. Yule msanii wa Bongo Movie ambaye namkubali.
Na kwa upande wa kike?
Mara nyingi upande wa kike mimi namkubali pia mtu ambaye yuko respect, yani anajiheshimu. Mona Lisa.
Wow. Nini kinakuvutia kwa Mona Lisa?
Bwana Mona Lisa kwanza yule, kwanza big up kwa Mona Lisa.
Na kama Mona Lisa anapata fursa kuangalia sasa hivi OSTV hapa, unaweza kumwambia nini?
Mimi namkubali sana. Namkubali sana mama yangu yule, dada yangu, umeona? Namkubali sana Mona Lisa sababu Mona Lisa kwanza ametoka mbali. Sisi hatuna akili mzuri tokea girlfriend kule. Umeona?
Kitambo hicho.
Hicho tunamwangalia Mona Lisa. Na dada wa watu nashukuru anajiheshimu. Yaani anajiheshimu. Yaani kwanza ni yule Mona Lisa ninavyompenda yani natamani hata angekuwa dada yangu wa hiari kama atanisikia.
Kama Mona Lisa anakusikia unatamani kuwa dada yako, dada yako wa hiari.
Kabisa wa hiari, ajue kabisa Mtwara kuna msanii wa movie anafanya movie chipkizi, anakuja anampenda sana Mona Lisa. Nampenda kwa kazi zake, nampenda maisha yake, anaishi maisha yake. Yaani anaishi maisha, aishi maisha ya sanaa, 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 maisha yake, maisha yake.
Anazingatia mipaka yake.
Anaishi lili, ana skendo dada watu. Umeona? Ana mambo machafu machafu. Yaani ujue ndo maana nasema hata hizi tuzo ambazo zinatoka hizi, kama vigezo wanavyochukulia, ingekuwa wanachukulia vigezo vya kusema bora tunaangalia watu ambao wanaelimisha jamii kweli. Mona Lisa mimi ndio msanii wangu bora wa kike Tanzania.
Na unatamani siku tuone Zamunda anafanya kazi na Mona Lisa?
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Umeona? Ni msanii wangu bora sana. Sababu nazungumza hivyo sababu anafanya kazi, anaacha kazi iongee. Afanye vitu vingine, sio mara amepiga picha yuko kitandani, sio mara yuko huku, mara sio akafanya hivi na hivi. Yaani yuko real.
Hatumii nguvu nyingi sana.
Nguvu nyingi, kipaji chake ndo anakionyesha. Na ambacho ndo kitu ambacho kimemweka pale. Ujue tunashindwa kutambua kitu kimoja. Heshima, heshima, heshima inaishi. Yaani hata ukija kuacha sanaa utatamani kufanya vitu vingine. Yaani labda mfano leo Mona Lisa akisema agombee ubunge au hata udiwani au hata nini, kwa nini wasimchague?
Wajumbe tumkati nyota kweli?
Hamna. Kwa nini msimchague?
Anapita.
Anapita. Umeona? Kuliko wanawake wengine ambao tuko nao kwenye Bongo Movie kila siku mara hivi, mara hivi, mara hivi. Hivyo jimboni kwako kweli utakuja uongozwe na mtu ambaye haeleweki.
Shof shof nyingi.
Yaani vitu vya ajabu, umeona? Kwa hiyo Mona Lisa nampenda katika wasanii wa kike Tanzania. Mona Lisa namkubali sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.